Simba wameamua kupindua meza kibabe. Unaambiwa kwamba mchezo ni mmoja tu, akimchukua wako na yeye chukua wa kwake, piga panapo uma, ambapo mara baada ya klabu ya Yanga kufanya umafia kwa watani wao wa jadi Simba Sport Club kwa kumchomoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alikuwa tayari amemaliza mkataba wake na miamba hiyo ya soka, basi mnyama naye bila kuchelewa ameamua kujibu kwa kishindo. Unaambiwa klabu ya Simba wameamua kuwekeza nguvu kwa mlinzi wakati wa Yanga Dickson Nixon Job ambaye na yeye amemaliza mkataba wake na mpaka sasa hajasaini mkataba mpya. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Mwamba tayari ameweka dau lake mezani ambalo analitaka, huku Yanga wameonyesha kutokubaliana na hilo dili na kuhitaji Dickson Nixon Job kushusha dau hilo, huku mnyama ndiye anatajwa kumpa kiburi hicho na tayari amewekewa dau nono kuliko la Yanga. Hii ni tafsiri kama kisasi ambacho kitauma kwa Yanga baada ya wao kufanikisha dili la Zimbwe Junior. Wameweza kuzungumza taarifa na vyanzo vya ndani jinsi gani ambavyo miamba ya soka hapa Tanzania, klabu ya Simba na Yanga wanaofanyana umafia kwenye kuchukuliana wachezaji ambao ni mategemeo katika vilabu vyao, huku Yanga wakianza wao, lakini Simba wakijibu mapigo baada ya klabu ya Yanga kuhusishwa kumchukua Zimbwe Junior ambaye amemaliza mkataba kunako klabu ya Simba, na huku ikidaiwa kwamba alikataa kusaini mkataba kunako klabu ya Simba kutokana na kudai pesa za usajili wa msimu uliopita wa miaka miwili iliyopita takriban zaidi ya milioni 70, na ndipo ambapo akataka kulipa kwanza hizo ndipo saini mkataba mwingine. Lakini safari hii basi ameweza kuonyesha nia kwenda kunako kutafuta changamoto nyingine baada ya kuweza kutumikia klabu ya Simba kwa takriban miaka 11 baada ya Mohamed Hussein kuweza kuhusishwa kutua kunako klabu ya Yanga, basi Simba nayo wameweza kutua kwa Nixon Job ambaye naye inahusishwa kwamba amemaliza mkataba wake kunako klabu ya Yanga, lakini hajasaini mkataba mwingine, hivyo amewekewa dau nono na klabu ya Simba, na huku Yanga wakitaka ashushe dau hilo, lakini Simba inampa kiburi kutokana na kumpa dau nono na hivyo kuhusishwa moja kwa moja kutaka kumchukua, na hivyo wadau kudai kwamba hiki wanachokifanya Simba na Yanga ni kuchukua, yani akichukua kwako na wewe unamchukua kwako, tena unapiga pale panapouma ili pamuume zaidi.